Unajua ni nini kinakufanya we shabiki namba moja na kuwa tofauti na wengine? Ni kufahamu kwamba wanacheza unashinda, na kila kipyenga ni nafasi ya wewe kushinda.
Nyingine imekuwa fresh mwanzo. Na KMC imeonekana ni timu ambayo inaisumbua Yanga tangu ikiwa ligi daraja la kwanza. Nafikiri kwa nini Yanga na sio timu nyingine?
Mimi naamini ni plani ya mwalimu jinsi ilivyo na jinsi anavyotuelekeza na sisi tunafuata maelekezo yake, na ndio maana unaona kabisa tunaweza tunaishinda Yanga. Sio kitu kingine, ni plani tu ya mwalimu ambaye anatuelekeza na mifumo yake. Ndio maana tunaweza kuwakabili Yanga kwa aina yoyote ile.
Mwisho wa siku mnarudi kwenye ligi na mko nafasi salama sana na ligi inaelekea mwishoni. Kipi ambacho unawaahidi wana Kino Boys kuhakikisha timu inabaki ligi?
Yaani wana Kino Boy na waahidi kwamba hatuwezi kushuka na nafasi ambayo tuliokuwepo sio nzuri sana. Ndio maana hata ile michezo minne iliyopita ambayo tuliweka kabisa nguvu tukasema tunashinda, na ndio ambayo michezo mingine ambayo tutakaofuata tunashinda vile vile. Kwa hiyo Kino Boy wasiogope, timu haiwezi kushuka daraja na tupo tayari kwa kila kitu. Tunapambana mwanzo mwisho, timu haiwezi kushuka daraja.
Furaha yako baada ya kuweza kuwafunga kwa mkwaju wa labda unaweza kuelezea furaha yako?
Yaani furaha yangu kiukweli kabisa kwamba nilikuwa hata tukipita mitaani watu wakisema mimi Yanga, kwa kuwa baba yangu amecheza Yanga, watu wanajua Yanga, huwezi kuifunga Yanga. Sasa leo nimedhihirisha, nashukuru Mungu hapa nimewafunga Yanga. Nimeondoa hilo sekeseke lote na mzigo mzito ambao kusema watu huyu Yanga huyu Yanga. Hamna, ni football tu.
Lakini mechi ya leo umeionaje kwa mkiwa kama wachezaji na mlikuwa mjacheza muda mrefu mechi kama hizi?
Mechi ni nzuri kiupande wetu ambao tumeweza kupata matokeo. Mechi ni nzuri, hata wao pia ni wazuri, lakini ni game plan tu ya mwalimu wetu ambao tumeenda kuwafunga Yanga.